Mchezaji anayeorodheshwa wa juu katika mashindano ya triathlon nchini Josette Njeri Kiarie, aliyekuwa Mkenya wa kwanza kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola hivi majuzi, anajiandaa kwa mashindano ya hadhi duniani ya vyuo vikuu nchini Uswizi, huku akidokeza kwamba yupo katika hali shwari kwa msimu huu mpya swa baada ya kujikwaa mwaka jana.
Preparations are coming along great. I've just finished my swimming session. The past few months I've been doing rehabilitation for my knee, so it's been going on great. However, it's been up and down because of school and all. As for this race, I think I'm expecting to have a fun time, it being my first triathlon of the year and coming back to the sport, as well as it being coming off the back end of Commonwealth. So I'm really looking forward to racing and giving it my best.
It is an exciting time for Kenya Triathlon as we are being represented in World University Games in Nyon, Switzerland, and at the same time, Kenya is hosting the Africa Triathlon Development Cup. We look forward to seeing all our athletes compete with confidence, discipline, and pride.
Na Butula Boys ndio mabingwa wapya wa kitaifa wa raga.